Ambao wametoka mikoa tofauti tofauti kuja kuwasapoti wananchi.
Kwanza tunashukuru sana watu wa Mwanza, watu wa kanda ya Ziwa kwa ujumla, watu wa Shinyanga. Maandalizi yalikuwa mazuri, tulikuwa hapa, tumekuwa hapa wiki nzima na leo wamekuja kuisupport timu yao na tumepata matokeo.
Kipi umekiona kwenye dabi hii na dabi iliyoisha?
Kwa kweli hii ni semi final. Inabidi tucheze kwa adabu, inabidi tucheze kwa heshima. Ukifungwa hapa umetoka. Kwa wachezaji wetu wamecheza vizuri, tunawapongeza benchi la ufundi. Tactic unaweza kuona it was a different tactic today. Mwalimu amekuja na mfumo tofauti ambao hatujawahi kucheza na madefender watatu. Leo mwalimu ametumia defenders watatu, unaweza kuona timu imecheza vizuri kwa adabu, lakini pia tuma outshine everywhere.
Discipline imeshinda kwa maana kwamba wapo ambao walikuwa wameanguliwa kwenye kikosi, lakini mmepata matokeo kwa mchezo mzuri. Unawaambia nini wananchi ambao wanawafuatilia na kuwasapoti?
Sisi tunawashukuru sana kwa sababu bila sisi hakuna timu, bila mashabiki hakuna timu. Kwa hiyo sisi bila wao we are nothing. Tunafanya hivi kwa sababu yao. Tunawashukuru kwa support yao, waendelee kuunga mkono timu yao. Yeah, tunashukuru sana.
Swala la Ambundo na Ntibazonkiza limeisha.
Sidhani kama ni mahali sahihi pa kuzungumza kusema.
Shukrani.